Bana, hatimaye shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF wametangaza draw ambayo imechezeshwa Tanzania kwenye studio za Azam TV, ikiwa na maana ama ishara ya kwamba timu ambazo zitakwenda kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika zitakazoanzia hatua ya awali, basi Young Africans ni miongoni mwa hizo timu. Na Young Africans kwa sasa mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye hatua ya awali kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika itakuwa ni Wiliete Benguela ya nchini Angola. Hii ndo timu ambayo kwa sasa yupo mchezaji wa zamani wa Young Africans Skudu Mahlangu Makudubela ambaye amewahi kuhudumu kwenye kikosi cha Young Africans. Hivyo basi kwenye hatua za awali Young Africans mpinzani wao wa kwanza ni Wiliete Benguela ya nchini Angola. Baada ya hapo Young Africans, mshindi wa mchezo wa Yanga dhidi ya Wiliete Benguela na mshindi wa mchezo dhidi ya Elgeco Plus na Silver Striker watakutana kwenye hatua ya second round ya CAF Champions League, kwa maana kwamba Young Africans akishinda kwenye mchezo dhidi ya Wiliete Benguela ya Angola atakwenda kukutana na mshindi kati ya Elgeco Plus au Silver Strike, kwa sababu wao watacheza Elgeco Plus watacheza na Silver Strike. Baada ya hapo mshindi wa jumla atakwenda kukutana na mshindi wa jumla kati ya Young Africans na Wiliete Benguela ya nchini Angola. Itoshe kusema msimu huu CAF wameongeza timu nyingi sana kwenye michuano, na ndio maana umeona timu nyingi zikianzia hata zile zenye top kwenye top 5 ya lenki barani Afrika. Simba Sports Club mnyama ameanzia kwenye hatua ya awali kwa sababu timu zipo nyingi ambazo zinashiriki michuano hii, na hivyo basi, kwa hiyo ili kuepusha kukutana kwa timu ambazo zina top high rank, wamezitenganisha kwa namna hiyo kwamba mshindi wa Young Africans dhidi ya Benguela atakutana na mshindi kati ya Elgeco Plus na Silver Striker, na hapo ndipo mshindi wa jumla atakuwa ametoboa kwenda kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, unaiona fursa ama nafasi kwa Young Africans kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kama yalivyo malengo yao msimu huu? Na wamekuwa wakifanya hivyo, na mimi binafsi sijaona timu ambayo inaweza ikaisimamisha Young Africans kutokutinga hatua ya makundi kwa namna ambavyo wana squad ambao wameisajili msimu huu, na ukiongeza wachezaji waliokuwepo msimu uliopita.